Najua wanasheria wengi sana wamekomenti kwamba mkataba hauna muda. Yaani kuna watu wamesema mpaka 100, wengine wamesema ni indefinite. Maoni, kila mtu ana haki ya kutoa maoni. Lakini tunapoingia sasa katika kujaribu kudadisi kwa nini huu mkataba hauna muda, angalia huo mkataba una financials. Mkataba wa IGA una financials lolote? Hamna. There is no financials in this contract of agreement of IGA. Kwa sababu gani? Utaweka vingapi humo? Manake hii ni framework. Sasa tukitoka kwenye framework ndio tunaingia kwenye project. Appendix 1 ina zaidi ya project 5. Zaidi ya project 5. Sasa huwezi kuweka muda mmoja kwa sababu kila project ina uwekezaji wake, na katika kila uwekezaji kunakuwa na viwango vya pesa atakayotumia, atakayoiweka pale, na viwango hivyo ndivyo vitakavyokuja kubaini umri wa kila mradi. Sasa ndio maana nasema kwamba umri isingeweza kuwekwa pale, kipindi hicho kisingeweza kuwekwa katika IGA, lakini kwa wanasheria wetu ambao wameteuliwa na serikali kuja kuandaa hizo project documents au project contracts, ndio wataangalia kwamba hii proposal ameleta yeye, amesema kwamba anataka kuweka dola 120, milioni 120. Sasa dola milioni 120 kwa kipato ambacho kinapatikana kwenye section hii ya bandari, kwa mfano 567 container terminal, yeye anasema ataweka milioni 120, ataweka mashine hizi, atafanya nini nini, sawa. Atapata pesa kiasi gani? Kwa sababu taarifa ipo na taarifa haweki yeye, taarifa inawekwa na TASAC. TASAC ndio anakubali. Lazima tuelewe kwamba kuna chombo ambacho kitakuwa juu ya operator wa bandari. TICS alikuwa anaendesha bandari hapa, kitengo cha makontena, lakini taarifa alikuwa hatoi yeye, taarifa inatolewa na TASAC. Bado TASAC atakuwepo kufanya kazi yake ambayo amekabidhiwa na serikali, na yule naye TASAC hawezi kufanya vile bila ya sisi wadau kukubaliana naye. Na hata hivyo tunavyoongea, ni juzi tu TASAC wanatembea nchi nzima hapa kutangaza nini, review ya taarifa. Kwa hiyo haya mambo yana mpangilio wake. Anakuja hapa, lakini kuna mamlaka ambazo zitakuwa juu yake. Biashara ya bandari siku hizi sio kupakua na kupakia meli tu, ni lazima uongeze thamani. Value addition ni kitu muhimu sana. Na DP World ukimwangalia huko alikotoka, kwanza kwenye bandari yake Jebel Ali ni eneo kubwa sana. Ndio maana wanasema kwamba tafsiri ya bandari, definition ya port imebadilika. Definition ya port haipo kama ilivyokuwa kama miaka 20 iliyopita. Hapana. Bandari sasa hivi ni sehemu kubwa sana ya uchumi, sio kupakia na kupakua tu. Na swala la kusema kwamba tunahatarisha usalama wa nchi kwa kumpa DP World bandari, tunahatarisha vipi? Tunampa nini katika bandari yetu? Tunampa kuendeleza bandari na kuendesha, hatujampa usimamizi na ukaguzi. Ukaguzi, usimamizi na mambo yote mengine yataendelea kufanywa na vyombo vyetu vya dola. Tuna TRA, tuna TBS, tuna vyombo vingine, kilimo, kila mtu anafanya kazi pale. Kuna mkemia anafanya kazi yake ya ukaguzi, kuna TASAC huyu anasimamia mambo yote, kuna vyombo vingine vya dola. Kwa hiyo swala hili la security lina mkondo wake tofauti kabisa. Yule bwana anakuja kuongeza ufanisi, ataweka mashine za kisasa, ataweka mitambo ya kisasa, ataweka sisi tunayoita mifumo hii, ataweka mifumo ya kisasa.